Ambao wamekuja kwenye mchezo huu wa Simba kati ya Al Ahly ni msanii Madee, tunafahamu ni moja kati ya wapenzi wa soka Bongo. Vipi, tutachukua kidogo tathmini yake ya mchezo tujue ameuonaje, maana ameangalia mwanzo mwezi. Brother, vipi?
Poa, mambo.
Poa sana bwana, umetoka kuangalia mechi kati ya Simba na Al Ahly, nipe tathmini yako fupi kidogo.
Mpira ulikuwa mzuri, nimefurahi kuona Simba wako na utulivu wa hali ya juu, na nafikiri hii yote ni kwa sababu Simba wanawaheshimu wale Al Ahly. Nafikiri sio mara ya kwanza kuwafunga, na tunaona kila wakija hapa Ahly wanakuja full mziki, lakini unakutana na Simba ambayo imetulia, imerelax. Mwisho wa siku Simba anapata matokeo. Simba sasa hivi ni bonge la timu, mshikaji wangu.
Ubora wa Simba ulikuwa wapi leo, kwa mchezaji gani haswa?
Timu nzima, ubora wa Simba umeimarika kuanzia kwenye beki, kati mpaka mwisho, lakini umekuwa imara zaidi baada ya kuingia Larry Bwalya. Nafikiri amezidi kufanya yale mashambulizi yamekuwa mengi kule na kuwafanya wale jamaa wazidi kuogopa, kwa sababu walikuwa wanajua watafungwa magoli mengine. Yote kwa yote, Simba imefanya vizuri sana.
Mimi nikushukuru sana. Eh bwana, ni Madee huyo au vipi bwana? Tip Tap Connection, MMB yote ya.
Wote asenge basi. Kwa hiyo nauza unanikana. Unanikana. Ngoja kwanza nitapewa muda wa kupumzika, kaongea sana huyu.
Vijana wangu hawa. Nini hawa?
Tupige kidogo, tupige tu tuzungumze kuhusiana na mechi.
Naye pia unakuwa korongwe.
Bwana Benny Kinyaia pia amefika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba anashinda au vipi bwana? Niambie kuhusiana na mechi.
Mechi ilikuwa burudani, mechi ilikuwa bulbul kama wasemavyo watoto wa Kitanga, au sio bwana? Pila make pila baga. Sio biliani tena, pila baga.
Ubora wa Simba ulikuwa wapi leo?
Ubora ulikuwa sehemu zote. Simba wamecheza kwa nidhamu. Umeona leo hakuna faulo za kijinga kwa sababu Waarabu si unajua tena. Kitendo cha ukimgusa tu kaanguka kwenye boksi. Kwa hiyo watu walikuwa wanacheza kwa nidhamu. Hilo ndio la msingi.
Nitafsirie kidogo lile goli la Luis Miquissone. Kwako umelipokeaje lile?
Ni goli la wachezaji wachache sana hapa duniani wanaweza kufunga goli la namna ile. Kwa sababu fikiria goli liko nyuma, ka receive akadesh kama anakwenda kulia, akapinduka kushoto. Nakumbuka Miquissone, nikikwambia anatumia mguu gani utaniambia? Huwezi kujua, 50-50. Huwezi kujua kulia au kushoto. Wewe unajua Miquissone labda anatumia mguu wa kushoto. Leo kafunga goli kwa mguu wa kulia. Mtu na nusu 0.5.
Sawa, Simba sasa anafikisha alama 6 baada ya michezo miwili. Ina maana gani?
Ina maana kubwa sana kwamba Simba ni timu kubwa Afrika. Kama kwenye ndondi, sawa, bondia bingwa ukimpiga unachukua mikanda, basi leo Simba nao imekuwa timu ya tatu kwa ubora duniani. Maki imecheza timu ambayo imeshika klabu ya tatu kwa ubora duniani. Ya tatu kwa sababu ilicheza na Bayern Munich. Umesikia? Kwa hiyo ikakamata katika klabu zote za dunia hii. Al Ahly walishika namba 3. Na Simba leo kampiga. Usintukane kigo bo kibo.
Haya bwana, neno la mwisho kwa wapinzani wenu.
Wapinzani wetu kina nani?
Yoyote yule mpinzani wenu kwenye
Kuja hapa atoki wewe bwege nini? Kuna mpinzani hapa tena? Aili kalala hapa. Wao wanasema kuna mpinzani gani? Aje Meleki hapa anapigwa 4, 3. Aje Vita, leo Vita kashinda kule 4. Fikiria tuliompiga Vita kwao, leo kashinda kule 4 ugenini. Ina maana sisi Al Ahly mechi 2 ana pointi 3. Vita mechi 2 ana pointi 3. Simba mechi 2 ana pointi 6. Akija mmoja tu kimpiga
basi. Mnawafuata Waarabu vipi, mmejipangaje? Bwana, mashabiki hao ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa kusupport klabu chama ya Simba au vipi? Hai.
Hali yako kwa sasa hivi ipoje baada ya ushindi wa Simba goli 1-0?
Kwanza ni furaha kubwa sana, sio tu kwa wanasimba, ni kwa nchi nzima, na haya ni matokeo ya timu ya Simba kuwa na nidhamu ya hali ya juu nje na ndani ya uwanja. Wamecheza vizuri sana, na leo dunia nzima ilikuwa inaangalia mechi hii kwa sababu Al Ahly ndio timu ya tatu kwa ubingwa duniani.
Sisi tumemfunga. Kwa hiyo sisi, mimi nafikiri sisi tunachukua nafasi yao sasa.
Nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo
Na Simba sasa hivi wanaongoza kundi, wana pointi 6 wakiwa na magoli mawili. Au si? Wataenda tena kucheza na Al Ahly. Kipi ambacho hasa unawaasa Simba mchezo wao huo utakaofuata?
Imekuwa ni vizuri kwamba sasa hivi Simba wameweza kuonyesha uwezo wa kushinda hata nje ya Tanzania. Kwa ule moto wa ushindi nje ya Tanzania uendelee. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu Simba tumejiandaa kwa mambo yote: nidhamu, fedha, uwekezaji, sifa zote ambazo wanazo Al Ahly na timu zingine hata Barcelona au nani, sisi tunazo.
Neno moja kwa mashabiki wa timu zingine ambao walidhani leo Simba wanaweza kupoteza game hii.
Mimi nasema hii mechi ilikuwa sio ya Simba, hii ilikuwa ni ya Tanzania. Kwa hiyo tuungane na sisi wote kuishangilia Tanzania, kwa sababu sisi tukishinda, hata wao tukiingia katika hatua nyingine, hata wao watapewa nafasi ya kucheza hili kombe.
Neno moja kwa Mo Dewji ambaye amefanya investment kubwa sana katika Simba Sports Club.
Sisi tunamwombea kila la heri. Ni kijana ambaye amejitolea, ni mzalendo, anaipenda tu sio Simba, anaipenda Tanzania. Na hii ndio namna ya matajiri wote wanatakiwa kila mtu aonyeshe ni namna gani anatoa mchango wake katika kuletea heshima nchi.
Simba inapita katika hatua gani?
Wachukue kombe tu. Kwa sababu katika kombe lingine lile la tuliwahi kuingia finali. Kwa hiyo sio ajabu Simba kuingia finali vile vile.
Na Kamanda Komba, Simba wachukue.
Wachukue ubingwa tu.
Sawa sawa.
Hata kama